Tambueni pia ndugu zanguni Waislamu, anna dunya daru libtila, dunia hii ambayo tunayoiishi ni nyumba au ni sehemu ya mitihani. Wa anna alfawza alhaqiqi laisa bikathrati almali wala almansib, na vile vile kufaulu kuliko kuwa kwa kweli kwa uhakika sio mtu kuwa na mali nyingi au labda kuwa na vyeo. Hapana, ukiwa na mali haumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala, haujafaulu, utakuja kupata hasara siku hiyo ya Kiyama. Au labda ukawa na vyeo, vyeo hivyo vikakufanya wewe usimwogope Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujafaulu. Wa innamal fawzu yauma alqiyama, lakini kufaulu kuliko kuwa kwa kweli ni mtu kufaulu siku hiyo ya Kiyama na kuepushwa na moto wa Jahannam. Lakini utaepuka na moto wa Jahannam na kufaulu kwa njia gani? Kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani tukufu ya kwamba faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yeyote atakayeepushwa na moto siku hiyo ya Kiyama kisha akawa mwenye kuingizwa katika pepo, basi mtu huo atakuwa amefaulu kufaulu kuliokuwa kukubwa. Kwa hiyo mpaka ufaulu ni wewe umwokope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, na wachane na yaliyokuwa yote ya haram, na mwenye kutekeleza yote yaliyokuwa ya halal. Hapo ukifanya hivyo, basi we ndo utakuwa umefaulu. Kwa hiyo na Allah anaeleza, je, watakaomwogopa Allah atawaweka nafasi gani? Allah anaendelea anasema ya kwamba innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wale waliomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama, Allah atawaingiza katika pepo za juu, pia na watakuwa humo na aina zote za starehe, pia watakuwa na aina zote za vinywaji na mito itakuwa ikipita ya vinywaji. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tutafute kufaulu huku kuliko kuwa kwa kweli, lakini usidanganyiki labda na mali au kadanganywa labda na vyeo. Hapana, bali jilazimu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya yote yaliyokuwa ya khairati na kuachana yote yaliyokuwa ya haram, ili uweze kupata ufaulu huo uliokuwa wa kweli. Falzamu taqwa tafuzu biridwani llahi wa jannatihi. Kwa hiyo jilazimisheni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtafaulu kunako kuzipata ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kuipata pepo yake hiyo ambayo tuliyoisikia. Wahdharu lmaasi, najiepusheni mbali na maasi ndugu zanguni Waislamu. Fa innaha, kwa kuwa maasi unayoyafanya sababu lishiqai fi dunya wal akhira, ni sababu ya wewe kuwa na matatizo na maisha yaliyokuwa magumu, pia na kuwa na uzito katika maisha yako kuanzia maisha duniani hata huko akhira. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, madhambi yana athari zilizokuwa mbaya katika maisha. Jiepusheni kadiri muwezavyo na maasi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata taqwa Allahi wa husnul khuluq, katika vitu vingi ambavyo siku hiyo ya Kiyama vitawaingiza watu peponi, jambo la kwanza Mtume alilolitaja ni mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ukitaka uingie zako peponi siku hiyo ya Kiyama, kama tulivyosikia katika maneno yake haya Mtume, na maneno ya Mtume hayana shaka ndanimo, anasema miongoni mwa vitu vingi ambavyo vitawaingiza watu peponi siku hiyo ya Kiyama, taqwa Allah, ni mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na vile vile kuwa na tabia zilizokuwa njema na kuishi na watu kwa wema na kwa uzuri. Kwa hiyo kufaulu kwa kweli tumesikia kwamba hakupatikani isipokuwa kwa kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tuwe wenye kusikia na kutii na kufanya yale ambayo tuliyoyasikia. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi sote kwa pamoja.